Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'du. Watukufu Waislamu, wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, hapa tulipo muda huu tuko ndani ya msikiti miongoni mwa misikiti ya hapa Ole Kianga, na tukiwa tuko darasani na wanafunzi hawa, kwa upande mmoja tunaweza tukasema hivyo, ima hata ni ndugu zangu katika Uislamu, ima marafiki. Tupo hapa msikitini ndani ya kiwanja bora katika viwanja vya ardhini, tukiwa tunasoma masomo mbalimbali, tukiwa pia tunasoma somo la mirathi ili kuhakikisha biidhnillahi tunalifahamu somo hili, na tukiondoka duniani iwe tumeacha mirathi kwa wengine liwe linafahamika. Hawa mnaowaona hapa ni adimu kuwaona katika madarasa mengi ambayo tunasomesha. Kwanza waangalieni vizuri, wa wengine umri wao ni sawasawa na umri wa wazee wangu, lakini bado hawajakata tamaa ya kusoma na kufahamu somo hili la mirathi. Na wengine ni vijana kama nilivyo mimi. Dunia inawataka kwa muda huu waweko nje ya msikiti huko, wawe wanazungumza mambo mbalimbali, lakini wameonelea hapana, muda ni ghali, wawemo msikitini kwa kujifunza masomo mbalimbali ya dini haya, ikiwemo somo hili la mirathi ambalo kama tunavyosema wao wenyewe wanalipenda, na tunamwomba Mwenyezi Mungu awapende pia kwa kulipenda somo la mirathi, somo ambalo watu wengi wanadhana labda haliwezi kufahamika, na hiyo siyo sahihi. Kwa hiyo ala kulli hali, tumeona ipo haja ya kuwaonyesheni ndugu zetu hawa wa huku Pemba namna wanavyo ari na moyo wa kulisoma somo hili la mirathi, na pia tutawapa fursa ndogo ili na wao watoe maelezo kiasi fulani kwa lengo la kuhamasisha na pia kujitolea historia wao wenyewe. Mimi kwa kumbukumbu zangu kwamba huu ni karibu mwaka wa 8 ima wa 9 ninao vijana hawa kwa ajili ya kuwasaidia juu ya somo hili la mirathi na masomo mengine ambayo tumeanzia huko nyuma na yale ambayo tunaendelea nayo kwa muda huu, likiwemo somo la usulu alfiqhi. Ala kulli hali, zaidi na zaidi sasa tuwasikilize wenyewe wenyeji ili waseme chochote kwa kunasihi umma uliopo kwenye mazingira yao na ule ambao utakuwa umeona video hii, ili watu wasiwe wazito kulisoma somo la mirathi, hasa kwa kisingizio kwamba ni gumu. Fadhila zake ni kubwa, na ukichukua bidii basi unakuwa unafanana na maswahaba ambao walikuwa wale wenye akili walio bora ni wale waliolipa kipaumbele somo hili la mirathi kulisoma. Walillahi alhamdu, ndiyo neema hii imetufikia sisi. Sio kwamba ni mashekhe wakubwa, lakini ala kulli hali usiangalie aliye juu yako kwa uwezo mkubwa, angalia aliye chini yako, na hapo utakuwa umefanyia haki neema ya Mungu kuishukuru wala sio kuikufuru. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, hivi sasa ni muda muwafaka wa kumpa mmoja katika wanafunzi waliopo hapa darasani ambaye mwenyewe atajitambulisha ni nani na atasema maelezo kadha. Tunapenda watukufu wa Islam tumsikilize mwanzoni hadi mwishoni ili tuweze kupata faida. Huyu ni mwana kindakindaki wa hapa Ole Kianga. Naam, ndugu wanafunzi, una yepi ya kusema kuambia umma na wanafunzi wenzenu ambao watawaoneni baada ya muda duniani kote?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi watukufu wa Islamu, ni karibu kwanza Nijitambulishe kwa jina langu. Mimi naitwa Salim Muhammad Salim, mkazi wa hapa Ole Kianga. Si mkazi tu bali ni mzaliwa wa hapa. Sheikh Saidi ni shekhe wetu, tulikuwa tuko na madarisi yetu tunasoma, akaja tukashawishika na yeye akatuhamasisha kuhusu kuendelea na haya madarasa. Sasa yeye akaanza kutusomesha masomo mengine, lakini siku moja katika katikati ya masomo yetu akatuambia ni vyema pamoja na umri tulionao kuwa tujifundishe somo hili la mirathi. Kiukweli mwanzo tuliona jambo gumu sana, kwa sababu tunaposikiliza mashehe wanatuambia kwamba somo hili ni gumu sana, lakini ile hamasa aliyotutia sisi kwanza tulisita sita, lakini mwisho tulipokuja tukaanza kusoma tukaona kwamba hili somo linasomeka, tukafanya jitihada, ikawa yeye anatusomesha. Akiondoka katika masomo ambayo anatusomesha na ambayo tunasoma sie, somo hili tulilipa kipaumbele, ikawa karibu nusu ya wakati tunasoma somo hili. Walillahi alhamdu, tumepata kiasi kizuri. Twashukuru Mwenyezi Mungu kwa hapo tulipofika, kwa vile tulivyokuwa tukisikia ugumu wa somo hili na tulipolisoma tukashangaa kidogo, Mwenyezi Mungu akatufungua kiasi ambacho ametujalia na tumo tunaendelea. Kwa hiyo twanasihi kila mmoja, hata aone kama labda umri umekwenda. Sie sote tumeanza haya madaris tukiwa na umri mkubwa sana, lakini kwa jitihadi na Mwenyezi Mungu alipoona nia zetu, Mwenyezi Mungu alitufungulia. Kwa hiyo twatoa wito kwa wenzetu wote, na wao wasije wakavunjika moyo, ima kwa umri walionao ama labda kwa elimu walizonazo. Hili ni somo special kabisa, ni somo muhimu sana, na ni somo ambalo hulikuti katika madarasa mengi, na ni somo ambalo linapotea. Somo hili limehimizwa sana kama alivyozungumza shekhe wetu. Mtume amehamasisha sana, masahaba walikuwa wanahamasishana kuhusu kulisoma somo hili. Kwa hiyo sote tushirikiane, mtu asijali umri wake, tufanye bidii ya kulisoma somo hili.
Naam, shukrani. Kuna mwingine yote anayetaka kuongezea juu ya hilo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kwa jina naitwa Sefu Kombo Sefu, ni mkazi na mzaliwa wa Kianga hapa. Niongezee yale ambayo kwamba ameyazungumza mwanafunzi mwenzetu Sheikh Salim kwa kusema kwamba tunafaidika sana na somo hili la mirathi. Mwalimu alituamsha na tumeamka, kwa kweli tumevutika na binafsi tumepiga hatua. Tulikuwa tuko katika kiza kinene, lakini tunashukuru muda wote ambao kwamba tuko naye tumefaidika vya kutosha kabisa, na tunawaasa wenzetu waje tuungane, Wazanzibari na ulimwengu kwa ujumla, katika kutia nguvu katika kujifundisha hili somo. Linasomeka, somo linasomeka, ni kuamua tu. Kwa kweli mimi binafsi kama Sefu ndio somo ambalo kwamba limenivutia hata nikaongeza bidii katika masomo mengine ya dini, fikhi na elimu nyingine kama hizo. Kwa hiyo nawasisitiza umma tutilie nguvu katika kujifundisha mirathi, ni nusu ya dini yetu, na kwa kweli Mwenyezi Mungu inshallah atatulipa katika kila hatua juu ya hili. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kuna mwingine yote anayetaka kuongezea?
Alhamdulillah rabbil alamin. Na mimi pia naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kutupa neema kama hii ambao wenzangu alizungumza. Sheikh Salmu amezungumza kwa ufasaha sana, kwa umakini na umakini, na Sheikh Sefu vile vile ameendelea kuizungumza. Jina langu mimi ni Shamtana Ahmadi Hamisi. Mimi ni mzaliwa wa kiume Nungwini ambaye nimeshajihisha na wenzangu kina Sheikh Salmu alinishawishi sana kuvutika katika darasa hii, na inshallah Mwenyezi Mungu akanijalia akanivuta katika darasa hii. Bado naendelea nao na bado nina hamu nayo, na pia na kushirikiana na wenzangu vizuri sana katika masomo mbalimbali. Lakini somo hili la mirathi, mimi na wanasihi wenzangu wa Zanzibari na wa Tanzania na ulimwengu kwa jumla Kwamba sio jambo la kufanyia masara, kwa sababu kitu unapoambiwa ni nusu ya jambo, yani nusu ya dini, basi ni kupigania upate nusu. Kusema kweli, hii itakuwa umevuta hatua ya dini. Sasa mengine utakuwa unaongezea tu. Kwa hivyo mimi nawashawishi sana Wazanzibari na wanafunzi wote wa dini basi kushughulikia somo hili kwa kina na umakini sana. Sisi alhamdulillah tulijisikia uzito sana, lakini baada ya kuingia tukajisikia urahisi na faraja kubwa. Mpaka leo tunaendelea vizuri na wanafunzi wengi wanaweza kuzifanya hesabu au masuala ya mirathi kikweli kweli. Wanaweza kupambana na wanafunzi mbali mbali katika nchi hii. Wa hahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi minkum. Mimi naombeni muje sana mujifundishe na mshirikiane sana na Sheikh Nyange ili tuwe pamoja katika kupambana na hili inshallah.
Naam, tumuombe mzee wetu hapa, tunamuona yeye anaonyesha kuwa umri wake ni mkubwa. Kwa nini hajaliacha somo hili la mirathi? Anawaambia nini watu wazima kama yeye?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai mpaka muda huu tuliokutana hapa. Kwa kweli mimi umri wangu ni mkubwa na miaka kama 73.
Mashaallah.
Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata umri huu kwanza, pili kutorudi nyuma.
Mungu abariki.
Mimi akili yangu sifahamu vizuri, lakini sivunjiki moyo. Kila napokuta kwenye madarasa fulani watu wamekaa, kwa vile nasikia kuna hadithi ile ukikuta panaangushwa mazao nawe kakitaka uokote, na mazao yaliyokusudiwa ni elimu. Sasa elimu hii kwa vile inavyopotea, kwa sababu sasa hivi watu tumepotea, imefika hadi tunagawana mirathi baada ya kurithi, ni jambo ambalo limekatazwa. Kwa hivyo tujitahidi, tuache kuona bora kusikiliza vipindi vya mipira, tuje katika madrasa tusikilize, tusome. Wengine hatuwezi kusoma pengine japo hatuoni, lakini ukisikiliza leo ukipata moja, kesho mawili, hivyo unaongeza. Lakini ukikaa kule mashinani ukisema sijui mchezaji gani mchezaji gani, imetokea tatizo la mirathi, bwana, hebu tusaidie hapa, tufanyeje? Labda sasa muulize mchezaji fulani anunuliwa kwa shilingi ngapi. Kwa hivyo inaleta hilo, haleti faida. Faida ni kusoma, faida ni faida duniani na kesho akhera. Duniani utasaidia wenzako, akhera utafaidika kwa kufuata ile amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwamba kusoma ni wajibu. Kusoma ni wajibu kwa mtu yoyote, anatakiwa asome. Kwa hivyo na mimi sirudi nyuma wala sivunjiki moyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, bado naendelea, bado naumwa, siku nyingine siwezi, siku nyingine naweza, lakini pia sivunjiki moyo. Labda siku hiyo siwezi kunyanyuka, lakini nikiweza tu naingia darasani, nasikiliza, ninachokipata alhamdulillah natumia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange, tayari tumewasikia hawa ndugu wanafunzi namna ambavyo wanatoa tanbihi kwa wengine, kama ni msisitizo kwamba wasirudi nyuma watu kulisoma somo hili la mirathi, kisa na sababu ni gumu. Ndiyo, ni gumu, tunakubali hilo, wala tuthubutu kusema kwamba ni rahisi, kwa sababu itakuwa tumekhalifu baadhi ya kauli, lakini ala kulli hali linasomeka na kulifahamu kwake, basi kiupande mmoja kama kwamba unakuwa una thamani au uko kwenye hadhara ya wale maswahaba waliokuwa wakilipa kipaumbele somo hili baada ya mtume mwenyewe, kama Zaid bin Thabit, kina Umar bin al-Khattabi, kina Ali bin Abi Talibi na wengine. Kwa hiyo wito wetu baada ya hayo aliyoeleza wanafunzi, ndugu zanguni, tulisomeni somo la mirathi hili, au tuliwategemea kama ni mashekhe hivi sasa wanaondoka kwa nguvu duniani. Itafikiria wakati ubakie wewe kama ndiye shekhe wa kutegemewa, utafanya nini? Kwa sababu watu wengi wanasoma, lakini ukiangalia vitabu vinavyosomwa, kwanza ni Qur'ani, ni tafsiri ya Qur'ani au Riyadhu Salihina au tauhidi. Sawa, tuwe na tauhidi ya kutosha na tafsiri ya kutosha. Ili somo la mirathi tunamwachia nani? Na wakati kuna hali mbili, kuna hali ya uhai na hali ya umauti.
Kwa hiyo patakuwa pana haja, ndugu zanguni katika imani, ndugu Waislamu, tuacheni maskhara, tuacheni uvivu, tulisomeni somo hili la mirathi. Hatutofahamu kama walivyofahamu hao kina Zaid bin Thabiti, lakini na sisi kwa masuala madogo madogo ya kwetu sisi au kuwasaidia ndugu zetu Waislamu kwa muda ambao tutakuwa tupo duniani, tutakuwa tuna uwezo nalo na tutakuwa tumekaimu nafasi hizo ambazo wakubwa wameondoka na wakubwa tu tumekuwa ni sisi. Kwa hiyo wito wetu ni sawa na huo wito waliotoa wanafunzi, tulisomeni somo la mirathi na tusifadhilishe tafsiri ya Qur'ani tu au vitabu vya hadithi tu pekee au fikhi nyingine ya kawaida. Hii mirathi ni sehemu ya dini yetu, na ukiliacha somo la mirathi kulisoma, umeacha sehemu ya dini yako. Kwa hiyo tunawashukuru wapenzi watazamaji, wale ambao watatuona kwa muda wa karibu na hata muda wa mbele, kwamba video hii iwe ni sehemu ya nasaha na sehemu ya mawaidha kwa kila Muislamu ambaye anahisi somo la mirathi halisomeki kwa kuwa linahesabu, haraka adumu darasani na awe na nia thabiti inshallah. Kwa nia yake Mungu atamwafikisha kujua kwa lile ambalo atakuwa kampangilia. Kwa hiyo sina budi isipokuwa kuwashukuruni nyote juu ya uangalizi mwema, na tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala afanye video hii iwe ni sababu miongoni mwa sababu za sisi Waislamu kurudi kwenye haki na kulisoma somo hili la mirathi. Na endapo umeiona video hii itakuwa ni sehemu ya kheri kudownload na hatimaye kumtumia mwenzako ili na yeye aweze kupata faida, kwa sababu hiyo ni sehemu ya kufikilisha ujumbe wa kheri. Utapata faida kwa sasa na hata kwa wakati wa baadaye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.